Wawakilishi wa wananchi hao ambao ni madiwani wamesema licha ya nia njema ya serikali ya kuunda bodi za maji kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo, watendaji wanaosimamia bodi hiyo wamekuwa wakiangalia zaidi maslahi yao na kuwa chanzo cha migogoro.
Sisi tumechimba maji toka mwaka 2001 kule Kishisha mpaka tumefikisha maji kwa sururu na majembe mpaka tumefikisha leo watu watano au sita wanakuja wanasema bodi za kwao.
Kufuatia sintofahamu hii, madiwani wa halmashauri ya Siha wanaomba mamlaka za juu kuingilia kati swala hili ili kuwanusuru wananchi wa Siha na adha hiyo.
Watu hawana maji. Halafu unakuta ni kikundi cha watu wachache wanaotetea maslahi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe, hebu tuombe serikali iingie kwa nguvu kubwa kunusuru wananchi kuhusu kukabiliana na ukosefu wa maji.
Sheria ifuate mkondo jamani. Akina mama wanaumia, wanateseka kweli kweli, wamama wa Siha. Ukanda huu wote wamama wanateseka. Na wanateswa na watu ambao wanajali maslahi yao. Ifike mwisho.
Hata hivyo, viongozi wa mamlaka ya usambazaji wa maji vijijini RUWASA wamesema bodi hiyo inaendelea kulitafutia ufumbuzi swala hili kwa kushirikiana na madiwani ili kuwaondolea kero hii wananchi.
Mara wanafunga valvu za maji, yani kumekuwa na purukushani purukushani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani kama vile wanatukomesha, kwa sababu ndio statement wanazotoa kwa wananchi ni kwamba RUWASA ndio wamefunga hayo maji, kitu ambacho sio kweli. Sisi RUWASA hatu operate, wanao operate ni wao wenyewe.
Mbunge wa Siha Dr. Godwin Mollel ameitaka halmashauri ya wilaya Siha kutatua kero hiyo kwa kutowavumilia baadhi ya watendaji wa bodi hiyo ambao wamekuwa wakikwamisha utendaji wa bodi na kusababisha adha kwa wananchi.
Kinachosikitisha zaidi ni kwenda hata yale maji kidogo tuliyobakishiwa baada ya watu kunyeshea mashamba yao, wanakwenda wanafunga. Lazima madiwani watembelee kwenye huo mradi. Tukienda na hayo mambo matatu, siku tutakapomalizana, automatically mradi utakuwa unafanya kazi, maji yatakuwa hayakatwi kule juu na huku chini tumemalizana na wahuni wa bodi, tunakuwa tumemaliza kazi.